Funga. Kwa niaba ya Mfalme Kaimu ya kupa mkono huu wa kukupa hongera kwa mke wa Mwalimu uliyemweza na uliweza nyumba yake na maisha yake, na ni mke bora uliyestahimili mazito yote ya Mwalimu umri wako wote, ulibeba mazuri na mabaya, na ulivumilia watu wote, na ulikaribisha kila mtu, na vile vile ulimzalia Mwalimu, ndiye mke pekee ulimzalia Mwalimu watoto wengi, na vile vile una mahaba ya kweli kwa Mwalimu, si ya urongo, uchoki naye, umemwahidi mpaka kumuhitimisha na kuwa pamoja naye. Kwa niaba ya ufalme wa Kaimu, mimi kama mwakala wake natoa vote of thanks, yani natoa asante kuu kwa uendelee kuwa hivyo umri wako wote. Mungu akuwezeshe. Kwa niaba ya Mfalme Kaimu namwakilisha kukupa hongera ya kuwa wewe ni dadake wa kipekee uliyebakia ardhini na wampenda ndugu yako, na mashallah umeungana naye katika jambo hili, na Mungu akujalie uungane naye katika kila jambo mpaka muzikane, muhitimishane. Akienda yeye mbele utamzika, ukienda wewe mbele atakuzika. Lakini Mungu awape umri mrefu, awape afya na uzima na mapenzi ya kupendana. Unapoona jambo lake lolote liwe lako, likiwa laharibika ulitengeze, usikubali mambo yake yaharibike. Utakapoona kwenda jongo katika mambo ya wake zake, uweke pamoja, uwaunganishe. Na vile vile uwe ni mtu ambaye utapenda familia hii na hapa mahali Mzimle, na utakuwa ni mtu ambaye Mwalimu atakuwa ni wa kipekee kwako. Hata mume akikuoa ashindi imani ya ndugu yako. Mashallah, Mungu akujaze. Asante. Amin. Amin, amin. Amin. Kwa niaba ya Mfalme Kaimu, ni mke pekee ambaye Kaimu alimdhamini na kumpa mamlaka ya kumshauri katika mambo yake, na ni mke pekee aliyemdhamini Mwalimu hali na mali, na alivumilia mazito yote ya Mwalimu, na alikuwa mujtahid, yani Mwalimu anapopatikana na jambo lolote, yeye yuko tayari kufa au kufa kuzikana, kusimama naye kumuokoa katika hali zote. Ndiye mke pekee alimuokoa Mwalimu katika hali zote za kimatungu na za kiuzito. Leo hii wawakilisha wake wote wa Mwalimu walioko kwa niaba ya wao wote walioko mahali hapa na ambao hawako, kuwa wewe umebeba bendera bora ya kumhifadhi Kaimu na kumhifadhi mume wako Mwalimu. Mashallah, Mungu akujaze. Umefight na umepigana na umempenda kwa dhati Mwalimu na Mfalme Kaimu, na vile vile umeipenda Mzimle na umeilea kwa nguvu zako zote, umetia kifua na umetia paka mikono. Mashallah, Mungu akujaze. Hatuna la kukulipa ila kusema ni mke bora wa kinamna yako. Mungu akulipe, uzidi kuwa zaidi. Kwa niaba ya Mfalme Kaimu na kwa niaba ya Mzimle, mtalaka mmoja katika watalaka wa Mwalimu alisema hivi juzi katika kuchat na Mwalimu, alisema wapaswa Jan, yani Ilham, na Dida ambaye ni Khadija mke wa Mwalimu, uwape hongera na ukae nao kwa wema na uwafanyie mazuri kuliko mke yoyote, kwa sababu wao wameyaweza maisha yako na wameweza matungu yako na kila zito lako. Sisi tumlishindwa, hatukuyaweza, lakini wao wayaweza. Kwa hivyo twakuomba hawa wake wawili watie maanani sana, kwa sababu wamekubali maisha yako yalivyo na wakwenda nayo na wayabeba. Kwa niaba ya Mfalme Kaimu, vile vile kuna dada yake Mwalimu hapa ambaye yuko mahali hapa leo ameshiriki kama na familia ya kipekee ya Mwalimu ambaye yuko mahali kama hapa. Kwa niaba ya wote ambao wako hapa wakiwa Mwalimu na wageni na pamoja na watu wa Mwalimu pamoja na Mzimle inaonisikia mimi hivi sasa kwenye YouTube, wallahi leo twafurahika. Twafurahika leo siku ya Mwalimu aliozaliwa tarehe 20 mwezi wa 8. Mwalimu ameweza kufikisha umri wa kwenda mbele zaidi. Twamwombea dua yeye na familia yake, wake zake na watoto wake. Mungu amfungulie ijazi, awajalie wake wake wote wawe wake wema na watoto wake wote wawe watoto wema, na riziki zake zote ziingie kwa wingi, na afungukiwe na dunia yake, na hawa wawe ndio mashujaa wake, na wawe ndio ndugu zake, na wawe ndio watetezi wake na wapenzi wake, kama tulivyoona katika maisha yao walivyoishi. Hawa watu wamebeba mazito, hawa watu wamebeba Mwalimu, wakaibeba Mzimle, wakabeba Mfalme Kaimu kwa kila hali.
Wametoa roho zao, wametoa miili yao, na vile vile wametoa faragha zao. Wengine wamepata tabu, wametengwa na jamaa zao kwa sababu ya kuwa karibu na Mzimle na kuolewa na Mzimle na kuipenda Mzimle na kumpenda Mfalme Kaimu na Mwalimu. Leo alhamdulillah, misukosuko yote walioipata ni bahari ya Kusi, mimi nanga na zamia. Yaani hawa wake wawili wafaa kwa congratulation kwa niaba ya wake wote na kwa niaba ya uno Mzimle. Wameibeba Mzimle kwa nguvu zao, kwa vifua vyao, kwa hali zao. Wamemjenga Mwalimu, wamemjenga Mfalme Kaimu na wameijenga Mzimle. Hili ni faida kwa ambaye hakuyaweza kuyafanya hayo, kwa ambaye alishindwa na Mzimle akasema mimi ninashindwa, siyawezi, nina roho nyepesi, nina roho ndogo siku hizi, sijui balaa, ninachoka na mazito ya nyumba hii. Kila ambaye yayaweza ndiye mwenye kufaulu, na ndio utasikia yasherehekea Mwalimu birthday yake, yasherehekea anniversary yake, mwaka gani sasa amfikisha kwenye ndoa yake, na vile vile mapenzi ya watu. Leo na hakika hapa mimi nikiwa nazungumza, kuna watu duniani watanisikiza na watasema huyu bwana twampenda. Alhamdulillah, ukinipenda mimi uipende na hii sura unaiona hapa. Imepata tabu, imetaabika na imesumbuka, na zaidi zaidi wote ambao wameingia kwenye jahazi la ufalme wa Kaimu na ndoa za Mwalimu na ujamaa wake wa karibu, urafiki, basi hawa watu wafaa kupewa pongezi. Twawapongeza nyote. Leo siku njema, siku ya kuzaliwa, siku ya kuja duniani Mwalimu, na siku ya kuwa ahesabu umri ukwenda mbele. Vile vile tunawatakia maghfira wazee wake wote walikuwa mbele ya haki, ndugu zake na familia yake, kila ambaye amuhusu na mke wake kipenzi Salame Omar Bazari, ambaye angekuwa yuhai sasa angekuwa katika kikundi hichi cha wake wema. Mashallah, twaomba hii iwe ni faida duniani kwa wewe mke unayemsikia hivi sasa, popote uliko, tafuta radhi za mume wako, vumilia mazito na umri katika ndoa ya mume wako, na vile vile kuna siku utaona faida yake ya kupewa hongera au pongezi au ondoka duniani na radhi za mume. Muwe mfano bora. Mkisikia Mzimle saa nyingine kwenye vyombo vya habari, mwamsikia Mzimle katika sifa za mume bora. Kwa yeye apenda wake wake sana. Yeye atembea mabarabarani akiwa hafiti wake zake, akiwashika mikono, akifurahika nao, akiwatembeza. Na vile vile wewe mwanamume unanisikia, huo ni mfano bora kwako. Ikiwa Mzimle ameweza, wewe washindwani? Chukua mke wako, mpe mapenzi, mpe malezi na mfunze dunia yako wewe, ili apate kustahamili na apate kukuendesha mbele umri na mambo yako, na akuzalie, akulelee, na vile vile mwisho kabisa aje akuzike. Inshallah tuwaomba wake wema wawe wenye kubakia na wake waovu wawe wenye kuondoka duniani, na kila jema lisimame na kila ovu livundike. Na Mfalme Kaimu, kila mwenye kumpenda Mungu ampe mapenzi ya zaidi na umri wa dunia, na asiyempenda Mungu amwepushe, amweke mbali na Mzimle. Na watoto wote Mungu awakuze, waje waihami Mzimle, waje wailee Mzimle, waje waipende Mzimle, wawe kitu kimoja, wasiwe tofauti. Kusitokee ikhtilafu ya watoto wa Mwalimu kuwa mbalimbali, kutopendana, au hata kama kutatokea malezi mabaya ya wazee wao, mama zao, basi Mwalimu ajaliwe awaunge watoto wake, waje wawe kitu kimoja, wapendane, waleane na washikane. Mzimle iwe juu na zama zake ziwe juu. Mpaka hapo tuna furaha ya kutosha kwa birthday ya leo tumesherehekea pamoja na dadake Mwalimu ambaye ni Fatma Ahmed Hassan, yuko hapa ameshiriki. Alhamdulillah, Mungu amempa umri na azidi kumpa umri na ampe afya na amfanye awe pamoja na sisi umri wake wote, na ampe mapenzi ikiwa tuko kwenye furaha na tukiwa kwenye huzuni pia awe pamoja na sisi, na sisi yeye akiwa kwenye furaha na akiwa kwenye huzuni tuwe pamoja naye. Inshallah, hii ni faida bora ya siku ya leo. Tunatoa asante kwa kila aliyejitolea siku ya leo kuleta keki, kama vile mtoto wa Mwalimu Shaina, Mungu amjaze, kama vile Mama Sheikh alipotutunuku naye baraka zake, na mwingine yote ambaye anatoa chake, basi Mungu atamlipa malipo mema na mazuri inshallah. Shukran wa jazakallahu khair. Asanteni kwa niaba ya Mfalme Kaimu, leo siku ya furaha.